Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Moja ya taarifa ambazo ni za kushitua na ziliwafanya watu wasikitike wakati tukiwa tunaanza mwaka 2020 ni ile ajali ya ndege ya Ukraine Boeing 737 ambayo ilianguka muda mfupi baada ya kupaa kutoka uwanja ndege wa Imam Khomeini Iran, na watu wote ambao walikuwa ndani ya ndege hiyo 176 wakafariki dunia. Ni moja taarifa ambazo zilishtua sana, na taarifa hii ilikuwa imetokea wakati ambapo ndege hii ilianguka wakati ambapo dunia ilikuwa ikishuhudia msuguano kati ya Iran na Marekani, pale ambapo jenerali wa ngazi za juu wa jeshi la Iran aliuliwa na Marekani akiwa nchini Iraq, kisha baadaye Iran wakatangaza kulipiza kisasi na wakarusha makombora ambayo yalifika mpaka kwenye kambi mbili za jeshi la Marekani pale Iran. Na hii baadaye sasa ilipotokea ajali ya ndege, watu wakawa na sitomfahamu, wengi wakiamini ya kwamba yawezekana kati ya Marekani na Iran mmoja amehusika na shambulizi la ndege hiyo. Abiria waliokuwemo kwenye ndege hiyo ni raia 82 kutoka Iran, kulikuwa na Canada 63, Ukraine kulikuwa na abiria 11, lakini pia wafanyakazi walikuwemo katika ndege hiyo. Kati ya 11 wa Ukraine abiria na wafanyakazi. Kulikuwa na watu kutoka Sweden 10, wanne ni kutoka Africans na watatu ni British na watatu wengine ni kutoka Ujerumani. Sasa baada ya taarifa ya kuanguka kwa ndege hiyo, huku watu wakiwa wanaendelea kufuatilia kujua chanzo, baadaye Marekani ikajitokeza na kusema wanaamini ndege hiyo ya abiria ya Ukraine iliyoanguka na kuua watu 176 nchini Iran ilitunguliwa kwa bahati mbaya na Iran. Maafisa wa Marekani wakasema mitambo ya satellite imenasa makombora mawili ambayo yalirushwa kabla ndege kuanguka na kisha baadaye ukafuata mlipuko. Kitu ambacho Marekani walikisema kwamba wanahisi Iran imehusika moja kwa moja na kuidungua ndege hiyo ya Ukraine kiliungwa mkono pia baadaye na Canada, ambao nao pia walisema wanaamini Iran imehusika. Baadaye pia Ukraine wakaonyesha wasiwasi wao ya kwamba wanaamini Iran pengine imehusika na tukio hilo. Iran mwanzoni walikanusha taarifa hizo, lakini baadaye wakaomba ama wakatoa ruhusa kwa Wamarekani na hata watu wengine kuelekea nchi nyingine waende ya Iran ili waweze kuchunguza kwa pamoja kujua nini hasa chanzo cha tatizo ama ajali hiyo ya ndege. Wakati watu wakiwa wanasubiria kuona uchunguzi utafikia hatua ipi, na hasa ukizingatia kwamba ile box ama kisanduku ambacho huwa kinarekodi matukio yote na safari zote za ndege, Iran walikuwa wamekishikilia na wakasema hawako tayari kukitoa kwa kampuni hata iliyotengeneza ndege na hata kwa Marekani na watu wengine wote. Watu wakisubiria uchunguzi, leo Iran imejitokeza hadharani na kukiri kwamba ni kweli ilidungua kwa kombora kimakosa kabisa ndege ya Ukraine, na hiyo wanasema ni baada ya ndege hiyo kupita kwenye eneo nyeti la jeshi la kimapinduzi la Iran. Kwa hiyo Iran imethibitisha, kiongozi wa juu kabisa wa Iran amethibitisha, anasema haikuwa kwa makusudi, ni bahati mbaya ilitokea, ndege ilipita katika eneo nyeti la jeshi. Wanafahamu kulikuwa na hayo mapigano, kulikuwa na misuguano hiyo ya kati ya Marekani na Iran, kwa hiyo ikapelekea ndege kulipuliwa. Lakini kiongozi huyo wa Iran anasema waliohusika na kulipua ndege hiyo watawajibishwa.